Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'du, ndugu mkuu wa shule, ndugu kiongozi na wajumbe wengine mliohudhuria, itifaki inazingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi nitapenda nitumie muda mchache kwa kuzungumza kwa mukhtasari, na ninategemea huenda nikafahamika. La kwanza kabla ya yote, nashukuru kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Kuna watu wengi muhimu wenye uwezo, wasomi kuliko mimi, lakini mkapenda ndugu yenu kunihudhurisha hapa. Na la pili, baada ya hilo la kushukuru, niombe radhi. Nimealikwa kuwa mgeni rasmi, lakini nikapangua matokeo nikawa mgeni wa heshima. Nadhani nyinyi wasomi mnafahamu tofauti ya hayo maneno. Mgeni wa heshima, maana ile heshima ni mgeni nayo. Nimechelewa kuja katika muda ambao nilitakiwa kufika. Hili naomba radhi, munisamehe, sikupaswa kufanya hivyo. Nimekuja wakati dhiki. La tatu, nitoe nasaha zangu chache baada ya kwanza kupokea risala mlionipa. Waswahili wanasema kazi ngumu hupewa Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi ndo mmenifanya Mnyamwezi wenu wa kunipa hii kazi. Nimeibeba na inshallah nitaifanyia kazi. Lakini katika upande wa nasaha nizungumzie nukta mbili. Nasaha yangu ya kwanza, sote sisi ni watahiniwa. Tumesoma na tushafanya mitihani ya chuo, lakini mitihani ya Mola wetu aliyetuumba haiishi mpaka siku tunafumba jicho. Yaani hiyo ndo tunaambiwa pens down, umemaliza umri. Kama alivyotangulia hapa mwenzangu dokta kusema, ukipewa mtihani sio mujarradi wa kwamba umefanya tu mtihani, unatakiwa uhakikishe unafaulu huo mtihani, wewe ndo utakuwa mtu wa maana. Na Mola wetu aliyetuumba akasema katika Suratul Mulk aya ya pili, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Yeye Allah ndiye ambaye kaumba mauti na uhai, kafanya hivyo ili kuwapima. Mara nyingi nikisoma aya hii kwa uzoefu wangu hujifunza jinsi isivyofahamika haraka haraka kwa lugha yake iliyotumika. Khalaqal mauta wal hayata, Allah kataja mauti kwanza, halafu ndo akataja uhai. Lakini sisi tunaojitia hamnazo huwa tunaona uhai ndo kitu cha kwanza, si tuko hai? Kwa nini mauti yakatajwa mwanzo? Mauti ndiyo cha kwanza, kwa sababu kabla wewe hujawa hai ulikuwa mfu. Sijui, nadhani nafahamika.
Kabla hujawa hivi ulivyo, we ulikuwa mfu. Walikutana watu wawili kitandani au hata ikawa mwituni, zikachanganyika mbegu ya mume na mke, hivyo vitu vinatoka from nowhere, havikuwepo, lakini vikaandaliwa. Kukutana kwa hizo mbegu mbili ikawa sababu ya kupatikanwa mimi na wewe. Tukaja vitoto vichanga, lakini aliyetuleta alishatuandaa vizuri, katuwekea mfumo wa fahamu, mifupa, mishipa, ila tulikuwa viduchu sana. Tukawekewa growth process mpaka kila mmoja anajiona hivyo alivyo sasa hivi, lakini kaanza from day one baada ya kuzaliwa, kakamilishiwa umbile lake tumboni kwa mama, akazaliwa siku ya kwanza. Hii kitu kwa mtu mwenye akili timamu hatakiwi kudharau hata kidogo. Kuanzia siku uliozaliwa ukaja juu ya mgongo wa ardhi huu, mambo yako yanafuatiliwa na yanawekwa kwenye pages ambazo ni siku moja moja, usiku na mchana ukipita, siku moja imeenda ya umri wako. Kwa hiyo tusiseme kama vile wanavyosema wanawachuoni wa fasihi, nahnu nafrahu bil ayami naqta'uha, sisi huwa tunafurahika sana kwa kukata masiku. Kila mmoja hujifakharisha kwa mwenzake, mimi hunipati wewe, wewe mtoto mdogo tu wa jana, mimi nimezaliwa kwa miaka mingapi kabla yako. Sasa wewe umezaliwa zamani, una umri mrefu, unaweza kujiuliza huo umri wako mrefu umenufaika nao vipi? Huenda aliyeishi siku 30 akawa katumia time yake vizuri siku 30 za umri wa ibada kuliko aliyekaa miaka 100 yote akaiharibu akaondoka hana cha maana alichokifanya. Kwa hiyo Allah akasema kaumba mauti, kwamba uhai tulionao sasa si uhai wa kujivunia, huu unakatishwa na kifo hapo mbele. Ulikuwa mfu ukaletwa kwenye uhai huu, na uhai huu sio wa kujivunia kabisa, ni uhai utakaokatishwa na mauti hapo mbele. Kaweka uhai huu wa muda kwa lengo liyabluwakum, akujaribuni, ayyukum ahsanu amala. Kwenye kipindi hiki nani kati yenu mwenye kujitambua, mwenye akili atafanya vizuri? Kufanya kwako vizuri ndo mtihani wenyewe ambao ukiufaulu mbele ndo kuna maisha ya uhakika. Hayo ndo akaita walhayata, khalaqal mauta walhayata, kaumba umri ambao utakatishwa na kifo, akaweka na umri halisi wa maana wenye maisha ya furaha na fahari, hauna mwisho. Huu umri unaokatishwa na kifo anautumia liyabluwakum, kukujaribuni, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na Mola wenu ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Anajua kuna weakness, katuumba na udhaifu kama anavyosema mwenyewe, wa khuliqal insanu dhaifa, lakini katuwekea fursa, tukijisikia tumekosea, fursa za kujirekebisha katuwekea kabla ya kufikwa na hayo mauti. Tunapaswa kujitambua, kujifahamu na kutumia dakika zetu vizuri. Nadhani naeleweka nikisema hivi. Tuko hapa kama wanafunzi, lakini tuko hapa kama Waislamu au waumini. Lenye thamani zaidi ni hili la pili. Sisi ni Waislamu, ni viumbe tuliojisalimisha kukubali mpango kazi wa muumba wetu, Mola Mlezi, ndo Uislamu. Na kama tunalikubali hili kuwa sisi ni wanadamu Waislamu, basi aliyetuumba akatuletea dini ambayo ndo mfumo wa maisha, dini ya Uislamu, ana taratibu zake. Katuwekea dira, sera, akatuwekea mfumo wa uwajibikaji na kupeana majukumu ya kusimamia kwenye huo uwajibikaji. Wataalamu huwa wanasema tukitaka kujenga jambo la kijamii lazima tuwe na nyenzo hizo, tuwe na vision Alafu tutengeneze mission, kisha tupeane responsibilities, alafu tuweke na utaratibu wa assessment au accountability. Vitano. Tukijitambua sisi ni waumini au ni Waislamu, hivi vingine vyote vinakuwa viko chini ya hili la Uislamu. Ni wanafunzi sawa, ni raia kwenye nchi yetu sawa. Kwa hiyo si kipaumbele kwetu nyuma ya dini kuangalia uzalendo wetu wa kitaifa au mila zetu za kikabila za jadi kwa wazee wetu au taratibu zetu za kikazi za kibiashara kwenye makampuni yetu na mambo mengine. Kipaumbele ni Uislamu, ni dini. Yale unayoyafanya kwa misingi ya kiimani ndiyo yanayokuwa amali zako njema na ndiyo yanayokufanya uhesabike ufaulu wako kwenye mitihani ya Allah. Tumesoma hapa, lakini tukishatoka hapa wengine watakuwa wana morali wa kujiendeleza na masomo zaidi, na hatimaye baada ya maisha ya masomo, kati yenu mtakuwa madaktari, walimu, kati yenu mtakuwa viongozi. Kesho kuta utasikia Mheshimiwa Katibu Mkuu Bi Faida Saidi, Mheshimiwa mtendaji katika wizara fulani, bwana fulani bin fulani. Haya yote sio umuhimu wa kwanza kwa mtu anaishi maisha ya imani, lakini haya ni sehemu ya mtihani wake, kwa sababu unapopewa dhamana, unapoajiriwa mahala, ukipewa jukumu, kama tulivyoambiwa hapa, kuna taasisi muhimu ya kwanza wanayoishi waumini ni ndoa. Wengi wenu bado mko makapera, lakini mkitoka hapa mtaingia kwenye maisha ya ndoa, na ndoa ni kama mbegu ya awali inayojenga jamii pana ya waumini au ya watu hata wasiokuwa waumini wanazaliana pia. Sasa ni jambo la kuliangalia vizuri. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliletewa aya katika Qur'ani kwenye sura ya 20 aya nambari 132, inasema: wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Tafsiri yake, Mola Muumba anamwambia mtume wake ambaye sisi ni kiigizo chetu, kiongozi wetu, kapewa jukumu kubwa la kiuongozi la kuwatoa watu kwenye viza akawapeleka kwenye nuru, awalee katika lengo la mafanikio ya kupata hayo maisha ya uhakika ya baadaye. Kwa hiyo kiongozi mwenyewe anaambiwa katika mambo ya kuyapa kipaumbele, wa'mur ahlaka bisalati, wasimamie na uwaamrishe watu wako, familia yako kwenye suala zima la sala. Wasalatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, sala ni means ya mahusiano au maelewano baina ya kiumbe na muumba wake. Hutaki kusali, yani wewe sawa sawa na kusema hakuna Mungu, hata kama yupo ana mambo yake, mimi hainihusu hapa, mimi niko huru na mambo yangu. Uhuru huu umeupata wapi? Na umeandaliwa kwenye mazingira dhaifu, ukaja hapa dhaifu, hujui chochote, huwezi chochote, halafu unakatisha mawasiliano kabisa na muumba wako. Yani umejikweza kupita kiasi. Hiyo ni tabia ya kibri. Hata kama utajisikia una mali au umesoma, wewe umekuja duniani huna mali, huna elimu, huna uwezo, huna nguvu, huna chochote, vyote umepewa, alafu yule anayekuhudumia, anayekutunza, huna maelewano naye. Sasa kipaumbele alichopewa mtume wetu, aangalie na asimamie mawasiliano baina ya viumbe na muumba wao. Yeye afanye hivyo na awasimamie watu wake kwenye hilo, na sisi sote ni katika watu wake, kwa sababu yeye tunamtambua ndiyo kiongozi wetu na ndiyo kiigizo chetu.
Kwa hiyo mawasiliano yetu baina yetu na Muumba ni jambo la awali, na tunaambiwa mtu mwenye tabia ya kusali, kama anasali lillahi taala, anakuwa na good behavior, kwa sababu swala yake inakuwa inamlinda na kuteleza au kuwa na tabia mbaya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza mambo machafu ya tabia na matendo maovu ya dhuluma na dhambi na mambo mengine. Na pia sala, wala dhikrullahi akbar, sala ndiyo dhikri kubwa zaidi katika adhkari za kumkumbuka Allah. Sasa wewe ukadharau kitu kikubwa kama hicho, unajidunisha, unajipotosha. Wallahu yaalamu ma tasnaun, na Allah anajua yale ambayo hapa duniani mnafanya. Wewe unaweza ukafanya ukajisikia uko huru, unafanya kwa maamuzi yako mwenyewe, alafu yakapotea uliyoyafanya ukayasahau, lakini mbele ya Allah hayajasahauliwa. Kila unalolitenda limehifadhiwa na litakugharimu baadaye. Tuangalie sana maisha yetu, tuwe na tabia ya kuishi kwenye maisha ya kiimani. Jambo la pili katika nasaha zangu ni kwamba mko hapa chuoni, na chuo tukiachilia mbali kiimani, ingawaje ndo upande mzito zaidi, hata wasiokuwa na imani, ukisikia watu wanasifiwa kwa maendeleo, nguvu ya maisha ya dunia kiuchumi, kisiasa na kila kitu, ni kwa sababu wanawekeza kwenye elimu. Nyinyi ni wasomi. Baba yetu Adam kaumbwa vizuri, ana akili, ana uwezo wa kuongea, anafikiri, anatoa maamuzi. Lakini baada ya hapo kitu cha ziada alichopewa, mpaka baada ya kupewa mtihani baina yake na malaika, alichofaulu ni kwa sababu alisoma. Elimu ndiyo ilomtofautisha yeye na viumbe wengine waliotangulia kuumbwa, mpaka wakaambiwa wampe heshima. Ni elimu. Mna kitu cha thamani sana, elimu. Alafu inakuwa ni kioja au kituko, yule msomi ndo anaonekana wa ajabu mitaani, anafanya mambo anayofanya mnyama, inakuwa ni kioja. Heshimu hii aliyokupa Allah, elimu, ijapokuwa ni ndogo. Na kwenye Uislamu hakuna elimu ndogo, na kwenye Uislamu hakuna limitation ya kusoma, kwa sababu kutafuta elimu kwenye dini tunaambiwa minal mahdi ila lahdi. Kasema hapa dean of school kwamba elimu hupatikanwa katika umri wa ujanani, na mtu anayekosa elimu ujanani, basi mpigieni takbira nne zile anazopigiwa mtu ashayekufa. Na wanasema pia watu wa falsafa, alilmu fi sighari kanakshi fil hajari walilmu fil kibari kanakshi fil bahri au fil ghubari. Elimu inayosomwa na mtu ujanani kwenye wakati wake wa udogo inakuwa imejikita kama maandishi ya kuchonga kwenye jiwe. Lakini mtu mzima pia anasoma, ila elimu ya uzeeni ni kama maandishi yanayoandikwa kwenye vumbi au yanayoandikwa baharini. We upite Nungwi pale, alafu chukua mti uchore juu ya bahari, useme ninawaekea watakaokuja alama, yatakutikana hayo maandishi kwenye maji. Au andika kwenye vumbi pale mchangani, useme haya ninawawekea watu wanafuata alama zangu nyuma, uandike kwenye mchanga, upepo ukija unafuta yale maandiko yote. Kwa hiyo wakati mzuri kwa kila jambo la binadamu ni wakati wake wa ujana, na ujana ndicho kitu kitakachokwenda kuuliziwa mwanzo. Kwa hiyo mko chuoni, mnahesabika ni wanafunzi wa chuo. Watu wote walioendelea duniani, msikie kuna nchi zinavuma, zina nguvu, ni kwamba zinatumia vizuri fani ya elimu. Kuna nchi katika hii dunia sisi tulipata uhuru mwanzo kuliko hizo nchi, lakini sasa hivi zinaambiwa ziko kwenye dunia ya kwanza, sie bado tuko dunia ya tatu, kwa sababu hatu concentrate kwenye masala ya elimu. Watu wana vyuo vikuu, na vyuo vikuu huwa vina faida, vinazalisha researches zinazofanyika.
Zile research ndizo zinazolipaisha taifa husika. Watu wanapiga hatua za maendeleo kwa sababu ya research zinazofanywa kwenye vyuo vyao vikuu. Sasa kama sisi tuna vyuo, halafu wanafunzi wanaingia na wanatoka kila mwaka, wanafanya researches, kwa nini hatunufaiki na hii rasilimali ambayo inapatikana kwenye vyuo? Kwa nini hatubadilishi staili yetu ya maisha? Kwa nini hatuboreshi mifumo yetu katika nyanza za kisiasa, uchumi na kila kitu? Ni kwa sababu bado tuko weak kwenye upande huo. Kwa hiyo nyinyi nadhani sio wa kwanza kutoka katika hiki chuo, na haya mabaraza au taasisi za kidini ndani ya vyuo nadhani kwa uzoefu wangu zipo miaka mingi, lakini bado upande wa dini tuko dhaifu. Nyinyi mtatoka hapa kama wanafunzi, mlikuwa kwenye hii taasisi ya Suzamsa, lakini hapa si mara yangu ya kwanza kuja kwenye ukumbi huu, na si chuo hiki tu, vyuo vingi vya Zanzibar nimepita vina taasisi kama hizi. Huwa tunakaa tunafanya discussion, tunapeana malengo, lakini mwanafunzi akishatoka chuoni, yale ya chuoni huwa anayaacha pale pale, haondoki nayo. Akitoka kwenye jamii anakwenda na mambo yake mengine, profession inapotea. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatumwa kwa watu wajinga, na yeye ndo akawa Muislamu wa kwanza peke yake, akaanza kuulingania huo Uislamu, lakini aliweza kutengeneza watu, krimu ya watu ambao hata baada ya kuondoka kwake duniani walirithi na kuenzi ile kazi aliyoendelea nayo. Kwa hiyo na sisi tusiwe tunafanya vitu alafu tukavipoteza. Kila siku tunabuni kipya, baada ya muda tunakitupa, tunabuni kipya, baada ya muda tunakitupa. Wenzetu walioendelea hawako hivyo. Kama taifa kunakuwa kuna sera ya taifa, kama ni kampuni basi kutakuwa kuna sera ya kampuni. Kampuni ipo inaendelea na kila siku inaboreshwa. Wana kampuni wanaiboresha kampuni yao. Kama ni taifa, watu wa taifa, wananchi wanaboresha taifa lao. Sasa sisi tunaasisi vitu alafu vinakuwa vina evaporate. Huu si utaratibu mzuri. Ningelipenda tuenzi kama tulivyo na umoja wetu wa dini chuoni, basi tusisahauliane. Na kama nasaha zilizotolewa, tuwe na cooperation na taasisi nyingine ambazo zina match na interest zetu na profession zetu, basi tuungane kwa lengo la kupata maarifa mapya na kuboresha tulicho nacho. Kama tutakuwa tuna dira, basi bila shaka juhudi yetu ya kutafuta ushirikiano na huyu na huyu ni kuongeza maarifa ili kuboresha ile dira yetu tufikie tunakokusudia. Lakini tunakokusudia kuzuri zaidi ni baada ya kumaliza maisha yetu ya dunia, tukirudi kwa Mola wetu kwenye maisha ya milele. Tukizembea kwenye masala haya, basi tunaweza tukaangalia starehe za dunia, anasa na mafanikio ya kiuchumi, alafu tukapoteza kila kitu kwenye masala ya maadili, dini au kujenga nchi yetu au jamii yetu ya waumini kama tulivyopaswa kufanya. Kwa hiyo tuenzi hizi, tuzichukue fikra za dini na tukazifanyie kazi kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu. Kwa kumalizia, nasaha zangu ni kwamba katika mambo muhimu sana kwenye dini ambayo sisi huwa hatuyapi umuhimu wake, na katika ibada bora kuliko ibada zote kwenye dini yetu ya Uislamu ni birrul walidaini wa silatur rahimi. Anayejisikia kazaliwa anatakiwa awe ni mwema kwa wazazi wake wawili na awe ni chachu ya kuunga nasabu yake. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mola wako ndivyo alivyoamua. Suala la ibada asifanyiwe yoyote ila yeye. Kuabudiwa huabudiwa Mola muumba peke yake. Usitafute vitu vingine vya ajabu ajabu mkaabudia. Wengine wasomi sana katika dunia, wameendelea sana kwenye masala ya uchumi na fedha, Wanaonekana wastaarabu kwenye uso huu wa dunia, lakini wanathubutu kusema hadharani bila ya woga, we are the devil worshippers. Lucifer is our god. Nadhani nyinyi wasomi mnajua misemo hiyo inatoka wapi. Sisi tunamwabudu shetani, Lucifer ndo Mungu wetu. Lucifer manake ni Ibilisi. Na katika mambo aliyoyafanya Allah, kama nyinyi mnajivunia demokrasia, Allah kampa kiumbe wake uhuru wa kushindana naye. Ibilisi kapewa agizo, kalikataa hadharani, alafu kwa jeuri kabisa anaulizwa, kwa nini hutekelezi nililokuagiza? Kasema hili sitekelezi kwa sababu halifanani. Huyu unayeniambia ni mheshimu na mimi bora zaidi kuliko yeye, kwa hiyo siwezi mimi bora zaidi, yeye aniheshimu mimi, sio mimi ni mheshimu yeye. Kwa hiyo Ibilisi kaanza upinzani hadharani mbele ya malaika wote, mbele ya Mola wake aliyemuumba, na kaahidi aliyoyaahidi, mnayaelewa kwamba atayafanyia kazi hapa duniani kumthibitishia Allah kwamba hawa uliowatukuza kuliko mimi, nitakuthibitishia kwamba hawana utukufu. Na sisi binadamu ndo wahusika, ndo walengwa wake, tunamthibitishia. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, watu wamemthibitishia Ibilisi yale matakwa yake, wamemuhakikishia hayo, mzee umepatia, tutakuunga mkono. Fattabauhu, wakamfuata Ibilisi. Sasa na sisi ni Waislamu tunavyojinasibu, lakini mengi tunamfuata Ibilisi. Allah akasema suala la ibada abudiwe yeye tu. Kwa hiyo tunapotamka la ilaha illa Allah, iwe inatoka moyoni na vitendo vyetu vithibitishe hapa duniani hakuna tunayemwabudu kwa haki ila yeye. Na ili tumwabudu yeye kwa haki, lazima tufate utaratibu aliyouleta na kaleta mtume. Lazima tufate utaratibu wa mtume aliyetumwa kwetu, ndo tupatie kumwabudu Allah. Ndo maana ya shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunatakiwa tukaishi maisha ya shahada. Wewe ukiwa rais, kwa Mungu unarudi na atakuuliza majukumu yake aliyokupa uliyatendea haki vipi. Wewe ukiwa waziri, hapo kwenye uwaziri wako utekeleze majukumu yako kwa kumridhisha Mungu, kwa sababu kwake utarudi na anamonita mambo yako, kwayo ndo anaenda kukulipa. Ukipewa dhamana yoyote, dini yako uiapply kwenye hiyo dhamana kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, ndo ibada yako hiyo kwenye maisha haya ya mpito. Hata mtume alikuwa na majeshi, lakini majeshi wake walikuwa kule kupigana kwao wakafa au wakaua, wanafanya lillahi taala.